That's a key guidance.
Okay, I understand. We shall make submissions. Hao watu walikuwa wanasaidiwa, walikuwa wanajaza fomu?
Ndio. Hapo, Hapo sikumbuki.
Naam, haukumbuki.
Sikumbuki hapo. Ndio.
Mtu mmoja alikuwa anasaidia watu wangapi?
Mtu mmoja, mtu mmoja.
Eh.
Mtu mmoja tu.
Kwa hivyo kila mtu alikuwa anasaidia mtu mmoja katika kituo chako cha kupiga kura.
Ndio. Ndio.
Okay, sina swali lingine.
Your Lordship, I know I had closed this issue, but it's necessary to, just for the completeness of record. Mr. Isaac Muriithi,
Ndio.
tumeongea hiyo maneno ya serial number na ID number.
Ndio.
So kwa sababu ya record ya mahakama, ile sababu ilikuwa inafanya udoubt ama ukatae affidavit ni juu ID number yako si yenye iko hapa, si ndio?
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini sasa umeona ya kwamba ni serial number ya ID yako iko hapa, si ndio?
Ndio.
Sasa umekubali hii affidavit, maneno iliyoko ni yako.
Ndio.
Asante sana.
Thank you.
Asante sana.
Your Lordship, one more question. Bwana Isaac,
Yes.
Kiroko Ndegwa for the petitioner. Bwana Isaac, please confirm, or rather, wakati ulikuwa unaandikisha hii affidavit, kulikuwa na mawakili wengi ama kulikuwa na wakili mmoja peke yake?
Ndio. Walikuwa wengi.
Walikuwa wanawake na ama wanaume ama mchanganyiko?
Mchanganyiko.
Unaweza kumbuka wote majina?
Hapana.
Okay.
And my Lord, that will be all for this witness. Unless the court has a question to the witness.
No, thank you.
Thank you.
Right, do you have another witness?
Bwana Isaac, unaweza keti.
Asante sana. Do you have another witness?
Usitoke nje kabla ya kunena.
Yes, my lord, we have one more witness.
PW5?
Habari yako?
Nzuri.
Utatumia lugha gani?
Cecily.
Kiswahili, Kiingereza?
Acha nitumie Kiswahili.
Eh?
Acha nitumie Kiswahili.
Kiswahili. Inua hiyo Biblia kwa mkono wa kulia na urudie nyuma yangu. Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ushahidi nitakaotoa
Na hapa mbele ya Mwenyezi Mungu kwamba ushahidi utakapotoa kwa hii mahakama itakuwa ya ukweli, ukweli mtupu.
mbele hii mahakama utakuwa ukweli, ukweli mtupu. Mungu nisaidie.
Mungu nisaidia.
So, ekelea Biblia hapo, utaelekezwa na wakili.
Tafadhali elezea koti majina yako kamili.
Cecily Mururi Njagi.
Karibu ya microphone.
Cecily Mururi Njagi.
Cecily, habari ya jioni.
Yangu niko salama.
Utaweza kupeana ushahidi wako vizuri kwa Kiswahili ama unahitaji usaidizi kwa lugha ile utasikia ukiwa comfortable?
Comfortable. Acha nitumie Kiswahili.
Utatumia Kiswahili. Sawa sawa. Cecily, tafadhali elezea mahakama, wewe ni mkaaji wa wapi na wewe ni mzaliwa wa wapi?
Mi ni mkaaji wa Chicago, Gikuyari.
Nimezaliwa pale Gikuyare bado.
Ongea kwa sauti tafadhali.
Mimi ni mkaaji wa Gikuyare. Nimezaliwa Gikuyare.
Eh?
Nimezaliwa Gikuyare.
Gikuyare.
Ushawaishi mahali pengine popote?
Hapana.
Umeishi Gikuyare maisha yako yote? Na wewe umewahi kujisajilisha kuwa mpiga kura? Kutoka mwaka upi?
Kutoka 202.
Na huo mwaka wa 2002 uliwahi kuchaguana?
Yeah.
Na pamekuwa na chaguzi zingine hapo katikati, 2007, 2013, 2017 mpaka 2022. Uliwahi pata kuchaguana?
Kabisa. Pale Gikuyare.
Kwa hivyo ni ushahidi wako hata 2022 ulichaguana pale Gikuyare. Asante sana. Lakini palikuwa na uchaguzi mdogo wa tarehe 27 mwezi wa 11 2025
Ilikuwa
pale sehemu ya ubunge ya Mbeere North. Uliweza kuchaguana ama ilikuwa namna gani?
Si kuweza kuchaguana sababu hiyo 27 November nilienda kuchaguana pale Gikuyare. Kufika pale Gikuyare around 6 nilienda, nilikuwa watano, nikaingia pale ndani. Kuingia pale ndani pa kuchaguana, nilienda nikachukuliwa vidole zangu, nikaambiwa siwezi chaguana pale. Sababu nikawauliza sababu gani, wakaniambia hata hawajui, lakini wakaniitisha ID yangu. Venye waliitisha ID yangu wakaipiga picha, ndipo waliniambia hiyo ID yangu inaoneshana pale napaswa kuchaguana ni pale Karatina, ACK Karatina Nursery School Nyeri.
Na ni nani walikuelezea haya maneno?
Ni wenye walikuwa na hiyo ni wenye walikuwa pale mbele, wenye walikuwa na hiyo mashine ya kupiga kura.
So unaelezea kwamba walipiga kitambulisho chako picha?
Kabla venye nilienda kuchukuliwa vidole kwa mashine ilikataa, haikuoneshana. Nikawauliza kwa nini, ndipo walinijibu wakaniambia hawajui hata wao. Ndipo wakachukua wakaniambia niwasaidie na ID yangu. Kuwapatia ID, waliipiga picha wakaniambia siwezi chaguana pale, yangu inasoma napaswa kuchaguana Karatina ACK.
Na yale yakiendelea pale kupigwa picha, nani walikuwa pale pahali? Kina nani?
Ni wale walikuwa pale mbele clerks na na wenye walikuwa nasimamia.
Clerks. Wenye walikuwa wanasimamia nini?
Wenye walikuwa nasimamia uchaguzi.
Na kuna watu walikuwa wanakutambua kawaida?
Yeah.
Kama nani?
Wapi huko ndani ama?
Hata pale sehemu ya kuchaguana wakati ulitokea pale.
Wenye walikuwa wananitambua ni wenye wanapiga kura hapo sababu huko ni kwetu.
Na palikuwa na wale maagent wa chama?
Walikuwa wenye walikuwa huko ndani.
Na walikuwa wanakutambua?
Walikuwa wananitambua.
Na wakati uliambiwa huwezi piga kura, ni nini kilielezea mahakama kile kilichofuata?
Venye niliambiwa siwezi piga kura, ndio nili insist wanikubalishe sababu nachaguananga pale, nili insist sana nichaguane, wakakataa. Ndipo nilikuja nikashikwa na huyo alikuwa mwenye alikuwa anasimamia side ya Muthende, akaniambia niache kupiga makelele huko ndani, akanishika hapa akanitoa nje.
Unamtambua huyo aliyekutoa nje?
Anaitwa Munene Mwathi.
Anaitwa Munene Mwathi. Na ulimjulia hapo ama ulikuwa unamjua kutoka kitambo, na ulimjua namna gani?
Huyo namjua kutoka kitambo, ni wa kijiji yetu.
Ni wa kijiji yenu? Na umeambia mahakama akakusukuma, elezea mahakama kabisa vile hiyo sehemu iliendelea ndio mpaka ufike nje.
Vile nilienda kuchukuliwa ile ID, ndipo walisema siwezi chaguana, nikawaambia wanikubalishe nichaguane, lakini walikataa.
Sasa yule agent huyo Mwadhi, huyo mnene Mwadhi ndiye alikuja akanishika, akanitoa nje. Akaniambia kama imesemekana siwezi chaguana, siwezi, ningoje mpaka 2027.
Ukisema alikushika kutoa nje kabisa, alikushika namna gani?
Alinishikia hapa hapa nyuma, hapa kwa nguo, hapa nyuma kwa mabega, akanisukuma mpaka nje.
Kwa hivyo alikutoa kwa hiari yako ama bila hiari?
Bila hiari.
Bila hiari. Haya, tuendelee basi. Vile ulifika pale nje, ni nini kingine kilifuatilia?
Vile nilifika pale nje, nilienda venye alinitoa pale nje sasa, kufika pale nje ndipo niliambiwa na wenye walikuwa kwa line wakiingia kuchaguana. Wakaniambia, "Mama Deli, kaangalia pale kwa ukuta kuna karatasi imewekwa hapo, uone kama utajiona." Nikaenda nikaangalia na nikajipata. Sa
Nani alikuwa amebandika ile karatasi pale?
Mimi sikujua sababu nilikuwa pale ndani, nilipata, nikuambiwa niliambiwa.
Ulipata. Ilikuwa na majina za aina gani?
Za wenye walikuwa na wanapaswa kuchaguana pale.
Wale walifaa kuchaguana pale. Na ilikuwa imewekwa kwa ukuta.
E.
Aha, ukatafuta jina lako halafu
Nikaipata. Sasa kuipata kwenda kurudi pale ndani ndipo nilienda nikakatazwa. Yule mnene bado ndiye alikuja akanishika akaniambia, "Cecily, unafanya makelele huku sana, hata imesemekana utolewe nje." Ndipo alinishika tena akanitoa mpaka kwa barabara.
Akakutoa mpaka kwa barabara. Na vile ulifika kwa barabara ni nini kilichofuata?
Vile nilifika pale kwa barabara nikaanza kuteta huko, ndipo sasa Mwadhi na yeye yule Mwadhi sasa yule anakuanga PA wa Ruko alikuja akaniambia, acha hivyo nateta nikisema eti Munene amenifukuza ama amenisukuma, hata slap anaweza nipiga.
Hata slap anaweza kukupiga. Aha, alafu baada ya hayo nini kingine kilijiri?
Sasa kukaa pale kwa barabara ndipo niliona kuna gari iliingia. Gari kuingia, nikasikia nimeitwa na nikaenda mpaka pale walikuwa.
Alafu nini kilifuata baada ya
Wakaanza kuniuliza maswali. Wakiniuliza maswali kuna wenye walikuja hasa, mimi siwajui.
Ni nani hao? Hao unawajua?
Walikuelezea hao ni nani?
Hawakunielezea, ile tu nilifika pale walianza kuniuliza maswali nikijibu, na walikuwa wananichukua mpaka video.
Wakakuchukua video. Na sisi ulipata kufanya ile affidavit.
Where is this affidavit?
It was one of the ones filed later, my lord. It's in a separate. Katika tarehe 11 mwezi wa pili, hiyo hati ya kiapo iko mbele yako, unaifahamu?
Eh.
Ni wewe ulifanya hiyo hati ya kiapo, na hiyo hati ya kiapo iko na viambatanishi ama annexures. Unaweza hakikishia hii mahakama kuwa ni zako na kwamba unazitoa katika hii kesi kama ushahidi?
Ni zangu. Eh, Kama ushahidi.
Na katika hiyo hati pia uliweza kuongeza video iliyochukuliwa vile tu ambapo ulimaliza kufukuzwa nje, na hiyo video pia unaitoa kama ushahidi, kama ushuhuda katika hii mahakama.
Eh.
My lord, maybe we can just play a small part of that video.
Where is this the one at CMN 1?
Yes.
Nilichukua 2002.
Just start afresh. Ongeze volume.
Sisi ni Njagi.
Mhm.
Na nilizaliwa 1984.
Mhm.
Kura nini ID yangu nilichukua 2002 ndio hii.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kutoka hapo nikakuja, nilianzia kuchagua Kibaki, nikachagua Uhuru na nikachagua mwenye ako sahi.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa ile kitu ipo kuchaguana nilianzia hapa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa leo venye nimekuja kuchagua hii by election na ninachagua ni hapa, nimekuja kuchukuliwa vidole, haitokelezei kwa mashine.
Mhm. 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 Mhm.
Ndipo sasa wamechukua wakaniuliza, kwani ulichange ID? Nikamwambia mimi sijawahi change ID yangu.
Mhm.
Unachagulianga hapa? Watu wakasema eh, huyu ni wa hapa kwetu na tunachaguana na yeye.
Mhm.
Sasa vile nimekuja, unajua sasa imewekwa ikatokelezea ati mimi nachaguliananga nikiwa sijui Karatina, sijui ya ACC kama nimeona ni nini polling station, nikashindwa huko nilienda lini mimi na sijawahi enda huko.
Mhm. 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 Mhm.
Sasa mimi ile kitu nilikuwa naomba, hata kama waliniexchange ID yangu, niruhusiwe mimi nichaguane, sababu nini yangu ni kuchaguana.
Mhm. Mhm. Haja yako kuchagua.
Haja yangu ni kuchaguana tu, nikubaliwe nichaguane.
Okay. Na kuna mtu ulipatia details zako za ID?
Zimechukuliwa.
Ah, kabla ya leo hii umeenda station yoyote kwenda kuomba kura yako ichenjiwe?
Hapana. Hapana.
Kuna mtu ashawahi kuja akakuitisha details zako
Huko nyumbani ushaichukuliwa.
Lini?
Ilikuwa hii by election haikuwa imeanzia, lakini kuna watu walikuwa wanakuja manyumbani wakichukua details kwa makaratasi.
Ah, mhm, mm,
Za kazi gani za kufanyia nini?
Hatukuambiwa, hatukuambiwa.
mm, mm,
By the way, hata hiyo walikuwa wanakuja manyumbani, walikuwa wanasema mtu atawekewa kitu kidogo kwa siku, lakini tukauliza watu, mimi nikauliza, kwani hii ni ya kuchaguana ama ni nini?
mm, mm. Kitu kidogo ya nini?
Sababu kuna ile election inakuja.
Mm.
Wakasema hapana, ni watu wanasaidiwa.
Mna, ni watu mnawajua, ni watu wa sehemu hii wala walikuwa hapo
Mwenye alichukua wa kwanza, mwenye alikuja kama ametumwa ni wa hii area.
ni wa hii area. Yeye ni nani kwa serikali, kwa nini, kwa community?
Ah, ni wenye walikuwa wanachukuliwa tu, wenye walikuwa wanachukuliwa si sub area.
Mm. Na walisema hao ni kwa wametoka kutumwa na ofisi gani?
Wametumwa na serikali, ndivyo walisema.
Walisema hivyo. Na wewe unaitwaje?
Alex Kariuki
Alex Kariuki, umetoka wapi?
na KBTI na
Mm. Mm. Uko na ID yako? Umemanage kuvote leo?
Si
Mhm.
ya huwa nachagulia
Unachaguliana hapa,
Kimbia police station.
umechaguana mara ngapi?
Nachagua mara mbili, ya Uhuru na hii ya
Mhm. Mhm. Na umeamua kwa nini hawezi kupiga kura?
Inasemekana inasoma yangu inasoma ya mara
Enda mara mbili kule Rift Valley.
Sikotweti
Eh.
ama sijui na sijawahi cheki
Ushawahi change? Eh.
yangu
Kuna mtu ambaye alishawahi kuitisha details zako?
ya hawa watu wa serikali walikuwa na kuja na mabango wakisema kuna msaada sijui wa pesa.
Okay. Okay, asante. Kuna sheria inasemekana inaitangwa sheria ya kuprotect data. Wakati mwingine usipatiane information yako kama watu wajitambulisha vizuri, na kama mmeambiwa kwa kanisa na pia pengine kwa ofisi kama ya chief kuna activity inaendelea. Asanteni.
Cecily,
Yes.
Kwa mujibu wa hiyo video tumetazama na kwa mujibu wa hati yako ya kiapo, ushawahi badilisha kura yako ukaipeleka sehemu ingine yoyote?
Sijawahi.
Na baada ya kujua hayo kwamba kura yako imebadilishwa, ulichukua hatua yoyote kuhakikisha kwamba sehemu yako ya uchaguzi imebadilika?
Yes, nilienda nikachukua simu yangu. Vile nichukua nilienda nikapiga picha na nikaona iko huko. Inasemekana paswa kwenda huko kuchaguana huko.
I didn't follow.
Elezea mahakama vizuri vile ulifanya kujua mahali kura yako iko kulingana na tume ya uchaguzi ya IEBC. Ulifanya nini?
Mimi nilichukua simu
Simu.
yangu.
Ongea, ulichukua nini?
Simu yangu. Nikachukua nini, nikapiga picha, yani nikaangalia kama venye wanasema ni kweli. Na nikapata iko huko Karatina.
Yaani unamaanisha kwa mtandao ule wa tume ya uchaguzi?
Ya IEBC.
Na hiyo ndio umeweka katika hati yako ya kiapo. Unaweza somea mahakama My Lord, Mr. Gachuba is engaging in non-strategic standing, interrupting me. I thought you wanted to say something to the court. Okay. Unaweza somea koti kulingana na hiyo karatasi ulitoa kwa mtandao wa IEBC, inasema unafaa kuchaguana wapi?
First name Cecily.
Soma tu ile inasema mahali unafaa kuchaguana.
Oh, Nyeri Mathira, Karatina Town, ACK, Karatina Nursery School.
Na je, unafahamu hapo pahali?
Hapana.
Haupafahamu. Na kulingana na vile hili jambo lilitokea lote, kulingana na ushahidi wako, je, uchaguzi huu ulikuwa wa haki? Na kulingana na vile maneno yalitokea, ulihisi kwamba uchaguzi huu ulifikia matarajio yako kulingana na mujibu wa sheria? Na kwa ushahidi wako, uliathirika na vile huu uchaguzi ulienda ama haukuathirika?
Niliathirika sana.
Sema vizuri.
Niliathirika.
Uliathirika. Ni hayo tu kwa sasa.
Jambo, swali moja tu, Cecily. Isipokuwa wewe, kuna watu wengine ambao waliweza kujipata katika hili janga?
Kuna watu wengi sana walikuwa wanakuja wakiambiwa hawawezi chaguana pale, mashini ikikataa vidole zao walikuwa wanatoka tu wanaenda.
Hiyo video imeonyeshwa hapa, iliweza kurekodiwa siku gani?
Hiyo ya 27.
Hiyo siku ya uchaguzi. Umeweza kuiona huyo kijana alikuwa anazungumza hapo?
Eh, Namjua.
Unamjua? Alikuwa amekuja kufanya nini hapo katika hicho kituo cha kura?
Kuchaguana, lakini hakuchaguana, alikuja akaambiwa kura yake hata yeye imechenjiwa.
Na uliwahi kumwambia yule alikuwa anasimamia hicho kituo cha kura kwamba yale yaliyotokea?
Eh, hakuna hatua alichukua.
Alichukua hatua gani? Sina mengine, ni hayo tu kwa sasa. Utaulizwa maswali na mawakili wale wanaosimamia washtakiwa. Wa kwanza atakuwa wakili wa IEBC, vile vile mawakili wa Muthende watakuuliza maswali hapo baadaye. Usiwe na wasiwasi, tutakuja kukuuliza tena ili tuweze kuthibitisha.
Sawa.
Kwa hivyo jibu tu kwa njia ya utaratibu, ila tu uwe careful sana Watakuharass kidogo, eh? Ujitie mhanga, sio? Ujitie nguvu. Asante.
Adrian for the fourth respondent. Labda tu nirekebishe kidogo, manake wakili Jiro anasema upande wa washtakiwa, washtakiwa are accused. So kwa hapa ni wale wanaojibu, respondents, wale wanaojibu. Asante.
Asante, utapata nafasi ya kuwafundisha wanafunzi katika darasa lako.
Mwongela?
Yes, my lord. Mwongela for the first, second and third. Cecily, habari yako leo?
Hai. Njema.
Na kuhoji kwa niaba ya tume la uchaguzi na returning officer na deputy. Thibitishia hii mahakama kama uko na uhusiano wowote kifamilia ama kwa njia nyingine yoyote na mwenye ameleta hii kesi, Newton Kariuki Ndwiga.
Te uhusiano yeyote? Mi hatuna uhusiano.
Hauna uhusiano yoyote na yeye. It's not your relative.
No.
Very well. Wakati umekuja kutoa ushahidi katika hii mahakama, mwenye umekuja kutoa ushahidi kwa niaba yake Newton Kariuki Ndwiga amekueleza ameomba remedy ama usaidizi wa mahakama unajulikana kama scrutiny. Scrutiny ni kwenda kuangalia vile kulitendeka kwa hicho kituo na kufungua aidha sanduku ama KIEMS. Amekuelezea hivyo?
Ai, hapana.
Hajakwambia kwamba ameomba twende tukafungue tuone vile kulitendeka?
Hapana, mimi hajaniambia.
Kwa hivyo hata haujui Newton ameomba tufungue hiyo KIEMS tuone vile ilikuwa na pia tufungue register ya voters. Okay? Na Cecily, unajua ni hatia kwa mtu yeyote, hatia ambayo inaweza chukuliwa hatua ya kisheria kwa mtu yeyote kutoa habari ya uongo kuhusiana na registration ya voters. Unafahamu kwamba ni kosa ambalo unaweza chukuliwa hatia. Unajua hiyo?
Hiyo najua.
Unajua? Na most specifically, hatua ambayo unaweza chukuliwa ukipatikana na hii makosa, unaweza kupigwa faini ya milioni 2 ama na ufungwe miezi 6 ama hiyo yote mbili ichukuliwe kwako. Aidha ufungwe miezi 6 ama upigwe faini ya milioni 2 ama yote ijumulishwe pamoja, kama umetoa ushahidi ya uongo kuhusu registration as a voter.
Hebu naomba urudie. Naomba urudie tena nishike vizuri.
Unaelewa ni hatia kutoa ushahidi ya uongo kuhusiana na voters register?
Eh.
Unaelewa hivyo na registration? Very well. Umeelezea mahakama mwaka wa 2022 ulipiga kura Gikuyari polling station.
Yes. Nilipiga hapo.
Ulipiga hapo. Na unaelewa kwamba ile register ilitumika kupiga kura Gikuyari ni ile ya 2022. Unajua hiyo ama hujui? Ile kura, ile register ilitumika kupiga kura Gikuyari Mbeere North ni ile ya 2022, ile imetumika November.
Si ndio inatumika? Ndio ina. Eh.
Very well. Kwa hivyo hii mahakama ikiwa itaonelea hiyo register ya Gikuyari ichunguzwe ya 2022, tutakupata huko, na tusipokupata huko uchukuliwe hatua.
Utanipata.
Very well.
Unakumbuka wakati ulienda kujiandikisha kama mpiga kura wakati yako ya kwanza? Unakumbuka ni wakati gani?
202.
202.
Yeah. Ndio nilichukua kura yangu.
Ndio wakati ulijiandikisha kupiga kura. Na sio 14th December 2012. Haukuandikishwa kama mpiga kura on the 14th of December 2012. Ni wewe ulijiandikisha 202, sio 14th December 2012. Sawa sawa? Sio 2012.
T20
2012 sio wewe.
Ni mimi.
Ni wewe uliandikishwa kupiga kura 14th December 2012. Sawa sawa? Ni wewe ama ni mwingine?
Ni mimi.
Ni wewe. Na ni wewe ulienda wakati ulienda kujiandikisha kupiga kura ulichukuliwa vidole?
Counsel, are you asking her whether it was her first time to be registered?
Oh yes, madam. Sorry. 2012. Hii ndio ilikuwa mara yako ya kujiandikisha ya kwanza ama ilikuwa ni kama marudio kwa kujiandikisha upya?
2020 Kujiandikisha yani ilikuwa ya kurudia.
Ya kurudia, uliandikishwa mara nyingine.
Cause mimi nilijaza yangu 202.
202. Wakati ulienda kujiandikisha kama mpiga kura, kitu inaitwa biometrics ama vidole yako ilichukuliwa. Unakumbuka? Ilichukuliwa ikawekwa kama record. Okay. Ulipigwa picha? Namba ya kitambulisho yako ilichukuliwa?
Eh.
Tarehe 27 mwezi wa Januari 2013, 27th of January 2013, unakumbuka ulifanya kitu inaitwa transfer of a voter to another polling station, to another haukufanya any transfer of registration as a voter?
No. Sikufanya. No. No.
Na jina yako haijakuwa kwa register of voters wa Mathira kutoka huo mwaka wa 2013. Jina yako haijakuwa Mathira?
Hai, hapana.
Haijakuwa.
Hata ni place sijui.
Hata unashangaa sana.
Eh.
Okay. Na unajua kwamba mtu akikuwa transferred kutoka kwa polling station ambako ako registered ndio apelekwe kwa polling station nyingine, kuingia kwa ile process tena kama ile ya registration ya kwanza, anachukuliwa vidole. Unafahamu hiyo?
Hiyo sijui.
Ufahamu hiyo? Na kwamba akichukuliwa hizo vidole na hizo details ni lazima ziambatane na zile za kwanza ndio uweze kupelekwa mahali kwingine. Unajua hivyo?
Hiyo sasa sijui sababu sijawahi change.
Hujui hivyo. Okay. Uko na ID yako leo?
Hapana.
Kwa nini?
Nilisahau hapo kwa meza.
Meza gani?
Nyumbani.
Unajua hiyo namba ya ID yako?
Sijui kama naweza ikumbuka offhand.
Nisomee namba ya ID yako.
Sijui offhand.
Hujui namba yako na hauna ID yako.
Nilisahau.
No, I am not relying on the copy, my lord. Umeelezea hii mahakama, hata kama siwezi kujua kama wewe ndio Cecily, kwa sababu hujakuja na chochote isipokuwa ID. Uko na kitu kingine yote ya kunionyesha wewe ndio Cecily?
Ni mimi. Ni mimi Cecily Njagi.
Uko na any other document apart from your ID today?
Iko hapa.
Si, hiyo ni copy hiyo.
Ndio hii.
Hiyo ni copy. Hata sijui umetoa hiyo copy wapi. Na kuuliza, uko na anything ya kutuonyesha leo wewe ni Cecily Murugi Njagi kwa hii mahakama? Sema ndio au la. Simple. Umeambia mahakama wakati ulifika hicho kituo cha kupiga kura cha Gikuyari, ulijiona kwa jina ya ile list ilikuwa imewekwa imebandikwa mahali. Jina yako ilikuwa kwa hiyo list.
Ilikuwa.
Ulichukua picha ya hiyo list?
Hapana.
Hata singefikiria hivyo.
Kuna mtu mwingine alichukua hiyo picha ya hiyo list ambayo unajua? Kuna hiyo list imeletwa katika hii mahakama kuthibitisha kweli jina yako ilikuwa pale Gikuyari kulingana na vile unajua, unafahamu? Hakuna. Unafanya nini maishani? What do you do for a living?
Kulima.
Wewe ni mkulima. Okay. Wakati ulifika pale Gikuyari siku ya kupiga kura, ulienda ukaenda kwa foleni, ukafikiwa, ukapelekwa kwa KIEMS, ukawekelea vidole. Unasema mashini haikurespond. Machine did not respond, eh? In paragraph number 3 of your affidavit. Ni mashini haikurespond ama mashini haikukupata wewe huko kwa polling station ya Gikuyari?
Ndio
Ama ndio hiyo unaita haikurespond?
Venye niliekelea vidole haikufanya, ilikataa.
Yes. Ikakataa. Okay. Alafu wakachukua nambari yako ya kitambulisho
Ndio sawa, wakaniangalia.
Wakaiweka. Bado hautokei kwa wale ambao wanafaa wapige kura kwa hicho kituo. Ukapigwa picha, bado haupatikani. Ndio ukaambiwa upigwe picha kama unainua ID.
ID.
Ndio sasa uende ukatafutwe kwa kitu inaitwa physical register. Hiyo ilifanyika?
Ilifanyika, lakini waliniambia
Ngoja kidogo, tutakuja pale. Umepigwa picha, umeinua kitambulisho, sasa ukapelekwa sasa kwa fourth step ya kutambulishwa, ukapelekwa kwa voters register. Physical. Ulipatikana huko au kupatikana huko?
Sikupatikana.
Ndio sasa wakaenda sasa kuangalia kwa nini haupatikani. Wakagundua wewe ni mpiga kura kwa kituo kinajulikana ACK Karatina Nursery School in Mathira constituency. Si ndio? Ambako unasema hukuenda huko, wewe sio mpiga kura wa kule.
Hata sijui ni wapi huko.
Sawa sawa. Sasa ulitaka presiding officer ama wenye walisimamia ile uchaguzi ya Gikuyari
Waniruhusu.
wakuruhusie wewe upige kura kwa Gikuyari, na umekosekana na KIEMS, umekosekana kwa physical register, na mwisho umepatikana jina yako iko Mathira constituency in Nyeri County, na bado ilikuwa ni haki yako upige kura Gikuyari kulingana na wewe. Okay? Pia umesema kuna wengine pia walikuwa na shida kama yako.
Na walikuwa wanakuja wakiambiwa wachaguane wanaenda.
Wewe ulikaa pale katika, ulifika kwa kile kituo saa ngapi?
6.
6 in the morning. Na ulihudumiwa saa ngapi?
Kitu saa 1 ndio nilikuwa naingia.
Ndio ukaingia ukahudumiwa ukaonekana upatikani saa 1. Kwa hivyo tuseme hapo umekuwa hapo for 1 hour. Sawa? Sasa wakati umeonekana hauko na wewe ni wa Mathira, uliendelea kukaa pale ama ulienda nyumbani ama ulienda?
Sikuenda.
Ulikaa pale.
Nilikaa pale sababu nilikuwa nafikiria wanaweza niruhusu nipige kura.
Okay. Ulikaa pale muda gani?
Nilikaa hapo mpaka hata jioni nilikuwa hapo sababu ile time ya walifunga niliambiwa sasa kumefungwa na nikaingia hapo kusikia nini zikikauntiwa.
So ulikaa hapo siku mzima? Okay.
Sikuenda nyumbani.
Na unasema uliona wengine ambao walikuwa na shida kama wewe.
Walikuwa nakuja, mtu anatoka akisema ni yangu imeambiwa siwezi chaguana, nimeenda nyumbani.
Haya, walikuwa ni wangapi?
Walikuwa wengi sababu hata huyo Kariuki tulikuwa na yeye hapo, huyo Alex.
Walikuwa wanakuja wanapelekwa mahali kwingine kulingana na wewe. Okay, umesema hujui ni wangapi. Na majina unawajua majina? Hujui hauwajui majina. Okay.
Sasa kulingana na wewe, walikuwa wanaambiwa waende wakapige kura mahali kule wamekuwa registered kwa sababu gani? Ama wewe mwenyewe ulikuwa unaambiwa kwa sababu gani? Isipokuwa ile sababu nimekuelezea.
Si ni sababu yao iko mbali ama iko mbali.
Okay. My lord, that's all for me.
Further cross-examination?
Yes, my lord. Cecily, habari?
Nzuri.
Mimi naitwa Gachuba, nawakilisha Leo wa Muthende. Nitakuuliza maswali kidogo kuhusiana na ushahidi wako.
Haya. Haya.
Tafadhali angalia hiyo affidavit yako. Nataka tuangalie kitu inaitwa certificate accompanying admissibility of electronic evidence. Sawa sawa. Ni wewe uliandika hiyo na ukaweka sahihi? Sasa hiyo video yenye tumeonyeshwa hapa ni wewe ulirecord?
Yes, ni mimi nilikuwa hapo, niliulizwa.
Ni wewe ulirecord? That's my question. Are you the one who recorded it? May we see the video once again, my lord? Let's see it.
Kuna wenye walikuwa wananichukua.
Umesema ni wewe ulikuwa na record, so wacha tuone.
We are talking about one which is connected to CMM
Yes. One. CMN1, yes.
Ilichukuliwa. Cecily Mururi Njagi.
You can stop there.
Na nilizaliwa.
Are you the one recording? Ni nani alirecord?
Ni wenye walikuja, wenye waliniita.
Ni nani? Tuambie ni nani?
Sijui anaitwa nani.
Haujui ni nani?
Ongea kwa sauti.
Sijui anaitwa nani.
Haujui?
Nilipatwa tu.
Let's go to your certificate. I want you to look at your certificate. Look at paragraph number 2. Soma hiyo vile umesema. Unasema nini hapo?
I locally record a video as well I in using my electronic device.
Yes. Unasema nini hapo? Unasema nani anarekodi hiyo?
Hayo.
Wewe mwenyewe. Ni wewe umerekodi? Ndio ama la?
Ndio.
Ndio. Ni wewe unarekodi saa hii?
Hapana.
Ni nani anarekodi hapo?
Sielewi na mwenye ananiuliza.
Nani anachukua hiyo video?
Mwenye anachukua ni wenye waliingia.
Sio wewe. Kwa hivyo hiyo certificate yako ni uongo. Number 2. Kweli?
Ni yangu. It was me.
Paragraph 2. Inasema ukweli ama uongo?
Yes, it was me. Ukweli.
Okay, let's play it.
It was me.
Let's play it so that we can see how you're recording.
1984.
Una record na gadget gani? You can stop. You can stop. Tuelezee sasa una record na mashine gani?
Ni simu.
Simu yako yenye umeshika pale.
Hiyo ilikuwa ya hii ni kale kadogo.
Okay. So uko na simu nyingine?
Kubwa.
Alright. Na ni wewe una record wewe mwenyewe. Na hiyo simu kubwa ni wewe? Please answer to the mic. The judge wants to record your answer. Are you the one recording that video? Yes or no? Don't look at your advocates. They will not assist you.
Yes.
It is you.
Ah.
All right. Now tell us the phone
or the machine you're using to record.
X2.
Tusomee kwa certificate. Mahali umeandika vile inaitwa.
Kuna mahali umesema anatumia gadget gani ama mashine gani? Sema kwa mic.
Ndio jaji apate jibu lako. Tafadhali jibu kwa microphone hapo. Umeandika unatumia mashine gani? I want you to answer to the mic. Yes or no.
Ongea kwa mdomo.
Ongea kwa mdomo, sitaki utingize kichwa.
Yaani lazima utoe sauti. Court hawezi ku?
Electronic
Umesema inaitwa nini?
device. Electronic device.
Inaitwa nini? Kuna jina umepeana hapo? Kuna model umepeana hapo? Please jibu. I don't want you to shake your head.
No.
I want you to answer.
Counsel. Muduta, please speak to this witness. Speak to your witness and let your witness know that they must speak with their mouth.
Yes.
They cannot do this or this or this or this or roll their eyes. I can't record those things. So speak to your witness and let the witness do what is required in a courtroom.
Very well. Thank you, thank you. Sisi
Sawa.
uongea na mdomo, hata kama ni yes, sema ni yes. Kama ni no, ni no.
Okay. Iko sawa.
Yeah, fanya hivi.
Okay.
Wakati wakili wako akikuuliza
Yaani hivi kwamba mahakama isi tumekwambia usitumie sign language kotini, uongee kwa mdomo.
Sawa.
Wakati wakili wako akikuuliza maswali, sauti ilikuwa ya juu kabisa. Maintain that loud voice. Okay? So my question is, you have told us you're the one recording, and we can see that you're not recording, but let's take that as your answer. Now, looking at your certificate, let me bring it closer to you. Have you told us the model of the phone that you are using to record that video? Yes or no?
Yes.
What is the model? Soma kwa certificate. You have said yes, so tell us the model from the certificate.
Number 3, the electronic device used to assess and extract the said electronic device was all at all materials time functioning properly and was used in the ordinary process of this operation.
Sijakwambia usome number 3. Nimekwambia utusomee paragraph 2. Umesema wewe mwenyewe ndio umerecord na umetuambia ni simu yako. Sasa nimekuuliza kwa hiyo certificate umeweka simu ni gani? Kuna mahali umeandika?
Hapana.
Haujaandika. Asante. Umeandika serial number ya hiyo simu?
Hapana.
Haujaandika. Umeandika tarehe ya hiyo video?
Hapana.
Haujaandika. All right.
Sorry, what was that?
The date of the clip, the date of the video.
Oh, the date.
Haujaweka tarehe yenye ulichukua hiyo video. Si ni ukweli?
Sijaweka.
Thank you. There's someone, kuna mtu anakuuliza maswali. Ni nani huyo?
Mi sikumjua, ni waliingia tu wakaniita.
Lakini ukimwona unaweza mkumbuka.
Na siwezi mkumbuka.
Let me refresh your memory. There's a gentleman here. Yule, yes, huyo. Ni huyo alikuwa anakufanyia interview. Huyu wakili Njiri huyu. Sio yeye. You sure?
Yeah.
Because unaweza sikia sauti, nasikia ni sauti yake.
Hapana.
Ni yeye alikuwa anakuuliza maswali.
Hapana. Hapana.
Counsel will put you to the dock. Just sit. Just sit. Let me continue with my cross-examination, please. Yes. Just sit. So umesema sio yeye.
Hapana.
All right. Na hujui ni nani anakuuliza maswali.
Na tena hata nilikuwa nimekasirika sana, sikuwa nawaangalia ni.
Jibu swali langu. Sijakuuliza story, nimekuuliza swali fulani.
Hapana.
Kwa hivyo hujui ni nani alikuwa anakuuliza maswali. Na hujui ni mashini gani ilitumika kunasa hiyo.
Sawa. Sijui.
Lakini sio yako.
Eh.
Sio yako.
Eh.
Very good. So ulikuwa unatudanganya kwamba ni yako.
The device was not mine.
Yes. Kwa hivyo ulikuwa unatudanganya kwanza kwamba ni simu yako. Ni ukweli?
Ni kweli.
Ulikuwa umedanganya, si ni ukweli?
Ha.
Ulikuwa umedanganya hapo mbeleni, si ni kweli?
Hapana.
You know we are not here for games.
Hapana. Hapana.
We are not here for games.
Sikuwa nadanganya.
The man behind is talking to the witness.
Just answer.
Which man?
Hapana.
The chief agent. Anamwambia hapana, but I can see him talking to the witness.
Nani?
Just step out, gentlemen.
Na anaangalia huko wanaongea na
That's the deacon, my lord.
Hakuna.
Just step out. Ask her that question again. Counsel, Wathuta. Last warning. She is to speak with words. I cannot record movements or signs.
Nimesema hapana.
Unless it is a child of tender years.
Yes.
Yeah.
Sisi
Sawa.
Okay, swali langu sasa.
Sawa.
Mwenye anakuuliza maswali ni yeye alikuwa na rekodi hiyo video, kweli? Ndio ama la?
Kuna mwenye alikuwa ananichukua na simu yangu.
Nani alikuwa anakuchukua? Tuambie jina lake.
Sijamwandika hapa.
Ni nani? Tuambie jina lake. Sijakuuliza kama umemwandika. Nimekuuliza jina lake. Ni nani?
Sijui ni wenye walikuwa hapo wakichaguana ndio walikuja wakaniitisha simu. Kaanza kuchukuliwa.
Oh, so mtu alikuja akakwambia nipe simu yako. Akaanza kurekodi. Alright. Lakini hiyo simu yako hujasema ni gani?
Hapana.
Na si wewe ulirekodi. Ukweli ni huyo mtu mwingine hujui. Toa sauti, toa sauti. Yes. Kwa hivyo hii certificate yako iko na uongo.
Hakuna.
Kweli?
Kuna uongo iko hapo.
Hakuna uongo. Alright. No problem. Ulienda Gikuyari polling station saa ngapi?
6.
6 in the morning. Ulikuwa wa kwanza?
Palikuwa na watu
So ulifikia pale kwa KIEMS saa ngapi?
kitu saa 1.
Kitu saa 1. Ndio ukaingia pale. Okay. Kulingana na ushahidi wako, kulikuwa na physical register hapo Gikuyari. Kweli?
Hapo nje.
Ilikuwa.
Iliwekwa nikiwa ndani.
So ilikuwa. Okay. Na hata uliangalia. Alright. Kwa hivyo mtu akikuja aseme hakukuwa na physical register Gikuyari atakuwa anadanganya. Asante. Kwa hiyo video, the technician is gone, but kwa hiyo video nimesikiza kwa makini na huyo mtu mnaongea na yeye mwenye hujui, umemwambia kwamba kuna watu walizunguka wakichukua ID. Ukweli? Nani alichukua ID yako?
Anaitwa Muriuki Njarumbi.
Muriuki Njarombi.
Njarumbi.
Ulimpea ID yako
Nyumbani.
nyumbani? Ni mtu unajua vizuri. Alright.
Muriuki nani?
Njarumbi.
Njarombi. Alright.
Is he a witness? Is this a witness? Probably not.
No.
They're not a witness. Okay.
Okay. Ulimwambia kupea affidavit kwamba ulimpea ID yako uweke pamoja na yako? Toa sauti tafadhali.
Hapana.
Hapana. Ulimpea ID ya nini?
Aliniambia venye aliingia pale nyumbani alisema ametumwa kuja chukue ID na namba, phone number.
Yes. Alright. Na wewe ukampea ID yako,
Nituwekewe pesa.
ukampea ID na ukampea phone number. Alright.
Alikwambia ni ya sababu gani?
Alikuwa anasema tutawekewa, kuna pesa tutawekewa.
Kuna pesa utawekewa. Na nani? Pesa ulikuwa uwekewe na nani? Na yeye?
Hapana.
Na nani?
Na wenye walikuwa unajua ni nini ilikuwa ina kampeni ndizo zilikuwa zinafanywa.
Okay.
Sasa akakuja akatuitisha, akatuambia tutawekewa pesa au ni watu wenye ameambiwa achague watu 10.
Okay. Uliposikia pesa ukapeana ID. Si ndio? Ongea kwa sauti.
Nilipeana.
Very good. Alikuambia utatumiwa pesa ngapi?
Tulikuwa tuwekewe kila mtu ngiringiri.
Ngiringiri ni nini?
Thou. 1000.
1000. Ukapeana ID. All right. Na pia phone number. All right. Na huyo Njarombi ni mtu ni mfanyikazi wa IEBC?
Hapana.
Hapana. Ni mfanyikazi wa?
Ni wanalimaka tu hata yeye.
Oh, ni mkulima tu kama wewe huko. All right. Na hiyo ni siku gani alikuitisha ID yako?
Before campaign zianze.
Before campaign zianze. All right. Na ulipoona vile ulienda kuchaguana ukapata sasa wewe ni mtu wa Mathira. Uliuliza Njarombi nini ilifanyika na ID yako alipompea?
Sijawahi ongea na yeye.
Haukumuuliza? Okay. All right. Na sasa ukaenda pale kwa kupiga kura ukapata ID, you are now registered huko Mathira.
Kashindwa ilienda huko aje.
Ukashindwa ilienda namna gani? All right. Umefile objection yoyote kwa IEBC ulipojua hiyo maneno?
Hapana.
Hauja complain? Kwa nini?
Sababu niliambiwa ni ngojee nichukue kura nyingine.
So nani alikuambia hivyo?
Niliambiwa hapo na wenye walikuwa na nini wanatuchukua vidole.
Wapi?
Hapo Gikuyari polling station.
Siku ya uchaguzi?
Sasa ndio sababu sikushughulika.
Kwa hivyo haujapiga ripoti yote kwa returning officer?
Nilienda hiyo hapana.
Ndio ama la?
La.
Haujapiga ripoti yote kwamba jina lako lilitolewa Gikuyari likapelekwa Karatina.
Hapana.
Huja complain hiyo?
Siku complain.
Okay. Ulitoka tu kaenda mpaka wa leo. Toa kwa sauti, toa sauti. All right. So kwa hivyo wewe unajua ni kwa nini haukuchaguana pale Gikuyari, kweli?
Najua si sababu ya ID yangu ilichenjiwa.
Kwa sababu wewe si hauko kwa register ya Gikuyari. Kwa hivyo unajua sababu. Asante. Kuna watu naona umetaja hapa, Alex Njiru.
Alex Njiru ni mwenye sasa tulikuwa na yeye pale.
Yes.
Hata ya kuchaguana.
Yeye ni mshahidi kwa hii kesi?
Alikataa.
Alikataa. Okay. Kwa hivyo hiyo maneno nasema hakuna mtu akudhibitisha. Kuna mtu mwingine anaitwa Elias Ngari. Ni witness.
Huyu alikuwa
Ni witness kwanza. Kwa hii kesi? Sio kesi, sio witness.
Si witness.
Kwa hivyo vile anasema hatuna njia ya kuthibitisha kweli. Umetaja mtu anaitwa Munene Mwathi. Yeye ni witness.
Munene Mwathi ni mwenye alinisukuma.
Ni witness. Toa sauti.
Hapana.
Kwa hivyo hatuwezi thibitisha vile wanasema juu ya Munene. Naona pia sasa umeelekeza mambo yako kwa CS Ruku. Ruku alikufanyia nini?
Hiyo ni ile sasa tulikuja tukaitwa tukaenda Ruika.
Siku hiyo hiyo?
Hapana, another day. Kabla sasa hatuja nini.
Kwa hivyo hii si maneno ya election. Hiyo maneno ya Ruku si ya hiyo siku election.
Hiyo ni ya kwenye tulienda, nilikuwa naulizwa mambo ya hiyo ID
Jibu swali langu. Hii maneno unaleta hapa ya Ruku sio maneno ya uchaguzi, ya siku hiyo ya uchaguzi.
Hapana.
Sio ya hiyo siku.
Si ya hiyo siku.
You are referring to paragraph 11?
Yes, my lord.
Hiyo si ya hiyo siku.
All right. Kwa hivyo hata hii maneno unasema Paragraph 14, hiyo sio maneno ya siku ya uchaguzi.
Hapana, si hiyo siku ya 27.
Alright. Hiyo ni maneno ingine. Asante. Lakini unathibitishia hii koti kwamba watu wengine waliendelea kuchaguana wenye walikuwa kwa register?
Walikuwa wanachaguana.
Hawakuwa na shida yoyote pale.
Hawakuwa na shida.
Okay. Ni wewe tu au kuchaguana
Na wengine wenye walikuwa wanatoka wanaenda.
au hujaleta evidence yao, kwa hivyo ni wewe tu peke yako.
Ni mimi na huyo kijana sasa.
Huyu ameleta affidavit yake?
Hapana.
Hakuna. So wewe vile ulivyo sahi ni wewe tu peke yako ndio haukuchaguana.
Ni mimi.
Na ni kwa sababu wewe si hauko kwa register ya Gikuyari. Asante sana. Utaulizwa maswali na Bwana Kamotho.
Cecily Murugi Jack.
Mururi.
Sasa kuna register ililetwa na petitioner. Unajua petitioner kwa hii kesi ni nani? Unajua nani amewasilisha hii kesi? Ni nani?
Kariuki. Newton.
Mko na uhusiano gani na yeye?
Hakuna.
Hakuna. Unajua kuna register ameleta hapa kotini. Ameleta register hapa na katika hii register ameleta, wewe hauko kwa hiyo register
Ya wapi?
ya the entire constituency. Iko na Gikuyari, Gikuyari yote na wewe hauko kwa hiyo register.
Na nilijipata huko.
Ile register ambayo iko ile ilitumika 2022 hauko.
Niko.
Huko. Sasa si utaambia wakili wako atuonyeshe mahali uliko, tukiendelea na maswali mengine. Anasema ako kwa register, tunaomba tuonyeshwe, koti ipate kuonyeshwa mahali ako.
Yeah, Your Lordship, Kiragu Adhuta, I think in the interest of saving time, we had gone through that issue when another witness was testifying, and the register that is before the court does not have the name, and an explanation was proffered. So going through the register once again will not change that position. So perhaps the question can be more advanced, or maybe can go beyond that. If Mr. Kamotho can inform the client, the witness, that already that issue is settled, so that then we can move from there.
Very well. Wakili wako anafahamisha koti ya kwamba tuliweza kulizingatia hilo jambo siku ya jana na ikapatikana jina yako haiko. Kwa hivyo hakuna haja turejelee hilo swali tena. Kwa hivyo tukimwambia atafute tena kwa register hautapatikana. So ya kwamba kwa sasa jina yako haiko kwa register ambayo imekuwa ikitumika kwa uchaguzi, especially mwaka wa 2022 ambayo pia ilitumika tarehe 27 mwezi wa 11 mwaka wa 2025. Nitakuuliza swali lingine. Wewe ulijiandikisha lini kupata kitambulisho?
202. 202.
202.
Eh.
Ulijiandikishia wapi?
Chicago.
Siakago. Siakago ndipo ulipata ID yako
Eh.
mwaka wa 2002.
Eh.
Na unasema hiyo kitambulisho umekuwa nayo mpaka wakati ulipatia huyu mtu anaitwa juu Jarumbi.
Jarumbi.
Umekuwa na hiyo kitambulisho huo wakati wote?
Eh.
Una uhakika hiyo kitambulisho yako haijaipotea wakati wowote?
Ishaipotea na nikachukua tena hapo hapo Chicago.
Ilipotea lini?
Ilikuwa 2015.
2015.
Eh, lakini sikukaa sana sababu nilienda nikachukua nyingine.
Ndio. So
Hapo Chicago bado. Eh.
So 2015, halafu hukukaa sana ukachukua hiyo ingine lini?
Nikaichukua tu the same same hiyo 2015.
The same 2015.
Eh, yenye sasa niko nayo.
So hukuchukua mwaka ingine?
Hapana.
Hujawahi chukua hiyo ID mwaka ingine?
Hapana.
Una uhakika?
Ukweli wa Mungu.
Sawa, sasa. Sasa utaonyeshwa ile ID ambayo umeleta mbele ya mahakama na wakili wako. Unaona hiyo kitambulisho ambayo umeleta mbele ya mahakama? Unaiona? Soma date of issue hapo. Date of issue.
12, 2023.
12th January 2023.
2023.
Ndio hiyo kitambulisho.
This document is not marked.
Sasa hapa
Ngoja kidogo, ngoja kidogo.
This document is not marked. If someone pulls it out, it doesn't exist. Is yours marked? Is anybody's marked?
No, they came separately. So
What do you mean by separately?
You were served the
It came with the ID, with the affidavit?
Yes.
It's annexed to the affidavit.
It's annexed to the, yeah.
But it's not marked as CMN 1, 2, or 3 or 4.
Yeah.
Okay.
Yeah, it was just highlighted as
So I'm showing, she's shown photocopy of ID annexed
Yes. It was just CMN 2.
To affidavit.
Yeah.
All right.
It's annexed at paragraph 13.
Okay. Ask.
So umesema wewe wakati wako wa mwisho wa kuchukua kitambulisho ilikuwa 2015.
Eh.
Na ukasema uko na uhakika.
Eh, sababu hii ni kuchomeka. Sasa hili nikuja 2023 ilichomeka. Nikarudi tena pale.
So wakati ulikuwa unasema uko na uhakika ya kutosha, huku unajua kuna maneno ya kuchomeka, eh?
Sikupotea. Sasa hiyo siku
Mara gani ngapi ingine imechomeka?
Ilichomeka tu that nini hiyo tu 2023 nikaenda nikachukua. Kwanza hiyo nilikuja hapa Huduma.
I have not yet got a question.
Yes, my lord, the witness has indicated that she first acquired her ID in the year 2002.
Yes.
Then she has held the ID. She held the ID until 2015 when she got a replacement.
Yes.
And
In 2015.
2015.
Yeah.
Thereafter, she has retained, as narrated by herself, that ID to date, the ID of 2015. We have drawn her to now the attention of the annexure to her affidavit, which has a date of issue of 12 12th January 2023.
Yeah, just take her through it so she responds. That's where I am now.
So, Cecily, uko na hiyo copy ya kitambulisho? Uko na hii copy, umeonyeshwa na wakili.
Iko hapa.
Inasema the date of issue ni
2023.
2023.
Eh, na hii ni kuchomeka, ilichomeka sasa.
Ilichomeka. Na unasema hii uliipata kutoka kwa Huduma.
Eh.
Huduma Center.
Hapa.
Hapa. Sawa. Enda kwa hiyo kitambulisho. Copy ya hiyo kitambulisho. Soma place of issue. Place of issue?
Siakago.
Siakago. So Siakago na Huduma Center ni the same?
Si the same. Lakini
So wewe ulichukulia Huduma Center.
Eh, nilikuja
Na ile iko mbele ya koti ni ya Siakago. Ni kweli?
Eh, lakini si
Sawa sawa. Huduma Center ambayo ulichukulia kitambulisho iko wapi?
Hapa Embu.
Embu.
Eh, lakini wali
Ngoja. Ngoja swali, eh. Iko wapi ile Huduma Center ulichukulia?
Hapa.
Hapa ni wapi?
Chini.
Hapa ni wapi?
Embu.
Embu.
Eh.
So Huduma Center iko Embu. Na kitambulisho ambayo umeleta mbele ya koti inasema Siakago, ulichukulia Siakago?
Waliniitisha details wakaangalia kwa mashine yao.
Nakuuliza, ile kitambulisho umeleta mbele ya mahakama inasema place of issue ni wapi?
Ni ya Chicago. Chicago.
Siakago. Wewe kitambulisho umesema ulichukulia wapi?
Nilikuja mpaka hapa ili itoke haraka.
Embu Huduma Center. Kwa sasa uko na njia yoyote ya kuthibitisha ya kwamba wewe ni Cecily Mururi Njagi? Kwa sababu ile document ambayo umepea koti na ile maneno ambayo unasema haziambatani kamwe. Uko na nini ya kuonyesha kwa sasa?
ID nilisahau hapo, nilikuwa nimechukua nikasahau.
Sikuulizi story mingi. Kwa sasa uko na nini ya kuonyesha wewe ndiye Cecily?
Nothing.
Hauna chochote. Sawa, nataka nikuelekeze sasa hadi paragraph 17 ya affidavit yako. Wakili atakuonyesha. Unasema kwa kimombo that the said occasion remains the only time my identity card details were taken. Ndio unasema?
So kitambulisho yako isipokuwa ile siku ambayo umesema ilichukuliwa na
Jarombe.
Huyu mzee anaitwa Jarombe, haijakuwa imetoka mikononi mwako, ni kweli?
Hapana.
Na umesema huyo Jarombe sio witness.
Hapana.
Sasa kulingana na vile umetoa habari ambazo haziambatani kwa vyovyote, certificate haiambatani na affidavit, siku ulichukua kitambulisho haiambatani na siku unasema ulichukua, mahali ulichukua kitambulisho haiambatani na mahali unasema uliipokea. Kuna haja gani koti
isikize tetesi yako? Ushawahi sema uongo?
Hapana.
Ushawahi sema ukweli? Siku gani isipokuwa kitambo? Sina maswali mengine kwako.
Ms. Mekwi, no questions, my lord.
Is there examination?
Yes, one one. Cecily, hii transfer ya usajili wako kama mpiga kura uliufanya kwa hiari yako?
Eh.
Nauliza, uliifanya kwa hiari yako ama ulijipata tu umetransferiwa?
Nilijipata.
Umetransferiwa.
Hata sikuwa najua kama imetransferiwa.
Uliweza kuweka ombi lolote katika tume la uchaguzi ili uweze kufanya hiyo transfer?
Hapana.
Sina lingine.
Yeah, Your Lordship, Kiragu Adhuta, I have five questions, rather direct. Cecily, umeulizwa maneno ya physical register na ukasema uliona jina yako mahali kwa list. Hebu elezea mahakama hiyo list ilikuwa wapi?
Kwa ukuta wa darasa.
Eleza kwa microphone au eleza
Kwa ukuta ya darasa.
Ndani ya darasa ama wapi?
Nje.
Nje ya darasa.
Eh.
Na kuna register ingine uliona mahali pengine?
Hapana.
Asante. Umesema ya kwamba wewe na wengine majina yenu haikupatikana kwa KIEMS, hamkuweza kupiga kura kwa sababu ya sababu zenye umeelezea. Uliweza kujua kama kuna watu kama nyinyi wenye hawakupatikana lakini walipiga kura?
My Lord, I must object to that question.
Yes, that's beyond what was asked in the cross-examination.
Yes, my Lord.
Very well. Let me reframe it. Nyinyi wote ambao walipatikana kama wewe kura zao ziko mahali kwingine, nyinyi wote mliambiwa mwende nyumbani ama mlishindwa kupiga kura?
Tuliambiwa twende nyumbani.
Mliambiwa mwende nyumbani.
My Lord, I think I limited myself to her, so I don't know why he's bringing others. I did not ask about others because she didn't, she has no.
I think in one of her questions, she said she and somebody, is it Ken?
Alex.
Yes, but when I asked whether they are witnesses, she said they are not.
Alex. Yeah, she said there are no witnesses.
Yes, yes. So that's hearsay basically.
Yeah, that's fair.
Very well. They are not witnesses, yes, but then there is a statement of fact that was made.
It could be a statement which is unsupported.
Very well.
Yeah.
Ulisema kuna mtu anaitwa Muriuki Jarumbi ambaye alichukua details za kitambulisho yako. Na ukasema, ulisema ni mwanasiasa ama ni mwanasiasa?
Ni mwanasiasa. Walikuwa.
Alikuwa anafanya nini?
Nani?
Huyo Jarumbi.
Yule? Hapana, yeye ni wale walikuwa wanaandikwa tu waende kwa maboma wakichukua ma details. Si ati yeye ni mwanasiasa wa nini wa kuchaguliwa.
Oh, walikuwa wameandikwa na nani?
Walikuwa wameambiwa na serikali.
Na serikali.
Walikuwa wameambiwa na wenye sasa walikuwa wanauliza hii nini wenye walikuwa nasimama by election.
So Cecily, nataka uelezee vizuri. Umesema walikuwa wanaenda wakichukua
Details.
kwa instructions za nani ama nani alikuwa?
I think we are ended into another examination in chief. Yes. This is evidence being extracted now.
I don't know why my learned friends are uncomfortable with the clarifications on matters that they asked. I heard he's just a farmer and something else. So that's what I just wanted to know. I think that answer was given to Mr. Mwongela. So I just wanted to get more details about Muriuki Jarumbi. Unaweza elezea mahakama Muriuki Jarumbi anafanya nini kulingana na venye unajua, na alikuwa anafanya maneno gani hii wakati yenye mlikutana naye?
Yeye alikuwa tu anachukua nini, alikuwa anachukua ID na namba za simu ndizo alikuwa anaenda akichukua kwa maboma.
Kwa maboma. Okay.
I already have that.
Very well. Kuna mahali kwa affidavit yako na pia kwa maswali ulioulizwa ulitaja mahali kunaitwa Ruika. Ni mahali kunaitwa Ruika? Nini ilifanyika Ruika?
Ruika tulikuwa tumeenda for campaign.
My Lord, I think counsel is going too far. She said that the paragraph on Ruika had nothing to do with the election date. And
Ruika or Ruku?
Is Ruika and Ruku.
It's in the same paragraph. And because of that, I did not pursue that line of questioning.
What paragraph was that?
There's paragraph 14, my lord.
My Lord,
14. I did not go into that area. The moment she told me that that was before the by-election date, I did not go into those details.
Don't touch on it either, my lord. I never touched on whatever was happening in his alleged Ruika.
Well, my Lord, that being the case, are we not in a position to explain, to have the witness explain what period was it in clarification?
Just a minute. Let me see.
We just do not want us to.
Let me just see what I wrote.
Okay, my Lord.
Thank you, my lord. Pia some under siege.
You can stop the time. Okay. I don't see anything from Mwongela on that point.
Mr. Gashufa, I think Mr.
I am looking through Gashuba now.
Gashufa.
Paragraph 11 is what I have. Paragraph 11 onwards, where she said, this is not concerning the election date. This was not concerning the election date. What is the question you are asking?
The question is, there was mention of a place called Ruika. Ruika, and the issue was that that was not during the election date. Yeah, I don't know. There's something like that you asked. Yeah, maybe I just wanted.
Maybe I missed that name, Ruika, because it's not in the affidavit.
Yeah, she said.
See, I don't write everything.
Yeah.
In fact, Ruika, I'm seeing it now in paragraph 14.
Yes, my lord. The issue was what she had gone to do in Ruika and when that was. And it transpired that it was during the campaigns.
Okay, go ahead.
There's something like that.
Let's hear your question. I'll decide.
Yeah.
I'll decide.
Yeah. Cecily, kindly tell the court about Ruika and the events of Ruika and when that took place. Umeelewa Kizungu ama nimeongea mingi? Elezea mahakama, ulitaja maneno ya Ruika ukiulizwa maswali. Ni nini ilitendeka Ruika na ni wakati, ni muda gani?
Ni kabla ya Ni kabla ya nini ya 27 ndio tuliitwa huko.
Ongea kwa microphone.
Kabla ya?
Kabla hatujaenda kuchaguana hasa by election. Ndio tuliitwa pale Ruika. Yeah.
Uliitwa na nani?
Na CS Ruku ndiye alituita huko.
Oh, ni wakati tuligiona maneno ya Ruku. Yeah. So akawaita mkafanya nini?
Ilikuwa
My Lord, I think with your kind guidance, my Lord,
Ilikuwa
But, my lord, then,
if he insists on that, we are okay. But let us be allowed then time to cross-examine.
Yeah, I think I'd prefer it that way.
We are going to cross-examine because now he's bringing new issues.
Ask your question.
We are going to cross-examine.
Okay, thank you. She can be cross-examined on this, and you'll get a chance to re-examine.
Yes.
So let's open it up.
Yeah, my lord.
Let's open it up.
Yeah, my lord, what I'll do is that I'll take a different view. Let me just step down on that.
Yeah, that's fine. But if it's important, let her be cross-examined.
Very well. Yeah, I'll just, I can deal with it in a different way.
There's no harm. Okay.
Cecily, umeulizwa maneno ya kitambulisho chako ambacho kiko kotini. Na ukasema uliapply pale Huduma Center hapa Embu. Na ulichukulia wapi after kitambulisho imetengenezwa? Ulichukua, where did you collect? Ulichukua hiyo kitambulisho chako kutoka wapi?
Nilipigiwa simu.
Ulipigiwa simu na nani?
Huku nikujia.
Wapi?
Huduma.
Ulichukua hapo Huduma. Asante. Na ukasema leo haujakuja na kitambulisho chako.
Eh, nilisahau tu.
Ukikuja ama kabla ukuje, kuna respondent wowote alikujulisha unahitaji kukuja na kitambulisho?
Hakuna.
Hata IEBC?
Hakuna.
Hata Wamuthende? Finally, tarehe 27 Novemba 2025, ulipotoka kwenda kupiga kura, wewe uliamini ni mpiga kura wa Mbeere North?
Eh.
Yeah, my lord, that would be all in re-examination. I don't think any other counsel is asking. That's all for this witness.
Madam, ile kitambulisho uko nayo huko nyumbani ni gani?
Niko hapa.
Hii ambayo iko hapa.
Eh.
Is there any question that arises from the one I've asked? Any cross-examination on that question I've asked? Come over.
Now that this is Adrian for the fourth respondent.
Now that the witness was not able to produce the ID on demand as required,
Is this cross-examination? I asked whether,
As a result of the question and the answer received by me, which I asked, does any cross-examination arise?
No.
Okay.
No, my
So what you want to give is a speech on something else.
Possibly it
Okay. Let me close and ask the witness to stand down, and then we can, or to be discharged rather, and then I'll hear you.
Unaweza keti.
You see, that's why the court has to be very careful with its questions.
Because if anything arises from the court asking a question, all parties must be able to question the witness further. This witness can be stood down.
Sorry, my lord?
This witness can be discharged.
Yes, thank you. Thank you.
All right, Mr. Kamotho, you wanted to say something.
Well, it was on that specific subject that you had raised, but then I realized it was about cross-examination, and since my intention was not to cross-examine at that point, then I waive it. I waive now.
Okay. But I'm sure you'll make lots of submissions on this. There'll be a lot to submit on.
Yes, ma'am. Yes, there'll be some material, my lord.
No, not, yeah, quite some material. All right, it's now 1:45. Do we have another witness?
My lord, we do not have another witness for the day. I believe we had said we would stop at Mr. Kamotho, Dr. Kamotho, you need to relax.
So we can close for the day?
Yes, we can close for the day, my lord.
Which means we are journeying now actually to Monday.
Yes, my lord.
Monday 16th. 9 o'clock AM.
Namba ya kitambulisho yako umesema ni
288
288 525 69.
525 69. Ndio.
Uko na kitambulisho yako hapa?
Ndio.
Naweza ona kitambulisho yako?
Za?